Hii hapa.
Yeah.
Hii ni kitabu cha Qurani mnapoona hapa.
Okay.
Ni kitabu cha Qurani. Huwa sometimes nikienda kuhubiri mahali kwa jamii ambayo kama yangu ambayo nikotoka mara ya pili, upande wa pili, napenda kutumia vitabu viwili, Qurani na Biblia, ili kuweza kuelewesha zaidi.
Okay.
Kwa sababu hii kitabu ukweli wote wa Yesu kwa hii kitabu hii.
Okay.
Kwa maana ninasema hivi, neno la jina la Masihi kwa hichi kitabu, Masia ama Masihi, imetajwa mara 10. Jina Isa imetajwa mara 25.
Okay.
Jina Maria Bikira imetajwa mara 34.
Okay.
Jina Mohamed imetajwa mara 4 tu.
Okay.
Ukiangalia sasa kusikiza hizo, kumaanisha hii inaongelea nani?
Okay.
Inaongelea Yesu mwenyewe kwa sababu ndiye aliyetajwa zaidi kwenye hii kitabu.
Okay.
Sasa ili uweze kufikia jamii ya pili, lazima utumie pia hii. Kwa kwamba kuna maneno hapa ya kwamba yanasema kweli kuhusu yeye.
Okay.
Ndio kwa maana napenda kutumia vitabu viwili.
Vitabu viwili.
Vitabu viwili.
Sawa. Okay, niulize swali hapo. Kitabu hiki kimemzungumza nani?
Mohamed.
Mohamed, kimemzungumza Isa.
Yeah.
Umeelewa?
Yeah.
Lakini ni Qur'an.
Ni Qur'an.
Ni ya Waislamu.
Yes.
Si ndio?
Yeah.
Mtu anaweza kauliza swali. Sasa unaniambiaje nimfuate labda Yesu katika Kristo, lakini lau mbona amezungumzwa kwenye Uislamu pia?
Sawa sawa. Kwanza Yesu amezungumziwa katika kitabu cha Biblia na imezungumziwa kwa katika kitabu cha Qurani.
Okay.
Sasa hapo ukijiuliza vitu vingi na ukaanza kutafakari, kwa nini huyu atajwa kwa vitabu viwili vyote?
Okay.
Lakini huyu mwingine mbona hajatajwa kwa Qurani? Ambaye ndo Muhammad sasa.
Okay.
Kumaanisha Yeah.
hajatajwa kwenye Biblia. Okay.
Ya kwamba huyu, lakini huyu Yesu ametajwa kwa vitabu viwili.
Okay.
Kwa nini? Kwa sababu kweli ndo yeye.
Okay.
Umeelewa kwamba ya kwamba yeye ndio cha kwanza, yeye atakuja siku ya mwisho ambayo ndio hata Qurani inasema na Biblia ndio itasema kwamba yeye ndio atakuja kuhukumu.
Okay.
Umeelewa mpaka hapo? Na katika vitabu na katika mitume wote waliotajwa kwa Qurani, wametajwa vitabu kwa mitume 25. Ingawaje kuna wengi, lakini waliotajwa kwa Qurani ni mitume 25. Na katika mitume 25 ambayo Yesu pia, Isa pia yuko ndani, lakini unaambiwa aliyekuwa na sifa kuu katika wote ni Yesu, ambaye yani tuseme Isa, nitumie jina lingine.
Okay.
Ni nani? Ni Isa.
Okay.
Kumaanisha kama yeye ndo sasa ametajwa sifa kuu yote ni Isa. Kumaanisha yeye ndio njia iliyonyooka, ya kwamba yeye ndio njia ambayo tunafaa kupitia kufika Mungu, kufika mbinguni. Umeelewa?
Okay.
Na hapo ndo nakwambia hawa ndo wenzangu hawa ambao nimetoka kule wa pili, lazima ujiulize na wewe swali. Kwa nini yawe bora? Akatajwa mara nyingi. Kwa nini akawa na sifa zote? Lakini sio huyu mwingine? Na kwa nini pia ametajwa kwa Biblia?
Okay.
Yeah.
Sawa. Na swali langu lingine. Kwa hiyo kinachotakiwa kwa unachomaanisha kwa Muislamu anatakiwa amkiri Yesu Kristo kuwa ndiye Bwana na Mwokozi wa maisha yake, wa maisha yake, Kwa ugomvi wa Muislamu uko hapo, hawezi kukiri.
ya maisha yake, ya maisha yake, wa maisha yake. Hawezi kukiri. Kwa sababu anakuambia yeye Muhammad ndo mtume wa mwisho.
Okay.
Sawa? Na baada ya Yesu kuenda anasema alipoint nani? Alipoint Muhammad. Yesu ndo anapoint nani?
Nani kasema?
Yaani Waislamu wanasema hivi. Baada ya Yesu kuenda, si alisema kuna yule atakuja baada ya mimi? Ambayo sisi tunajua ni Roho Mtakatifu alituachia.
Iko wazi.
Lakini hao wanasema ni Muhammad.
Yeah, okay, Sawa.
Umenipata mpaka hapo? Sasa hapo swali ndio unafaa kujiuliza. Kama wanakubali ya kwamba Yesu ndiye alitaja nani? Alitaja Muhammad, alimchagua Muhammad. Kwa hivyo hao wanafaa kufuata nani? Muhammad ama Yesu sasa? Kwa sababu Yesu mwenyewe ndo alichagua Muhammad. Kumaanisha sasa sio Mungu alimchagua, sio Mungu Baba ndo alimchagua nani? Ni nani alimchagua?
Okay, sawa.
Umepata kama?
Nimepata vizuri, lakini pia nishakutana na baadhi ya watu. Kwa mfano Tanzania hapa kuna mashehe fulani anaitwa Sheikh Maipop. Nafikiri kama ulikumbuka, kama hujatazama, nilimuuliza hiyo. Naye akawa anasema hivyo kwamba alimchagua nani? Muhammad. Na anakupa andiko kabisa kutoka kwenye Bible. Lakini analikata lile andiko.
Anaishia wapi? Kwamba pale ambapo anasema nitawaachia ambaye mtakaa naye miaka yote na nini na nini na nini, wanaishia hapo. Hawaendelee kusoma huku chini. Nikamuuliza swali. Hem, tuendelee kusoma mpaka hapo tuone kilichomaanishwa.
Sasa hapo yeye anasema ameambiwa hapa kwamba nitawaachia mtakayekaa naye Milele.
milele.
Sasa milele mwenye tunakaa naye milele ni Roho Mtakatifu. Sasa Muhammad amekufa, yuko wapi sasa? Si ameshakufa? Kwa vipi milele? Ni Roho Mtakatifu ambaye ndo alituachia yeye, wala sio Muhammad. Muhammad mwenye alimchagua mtume ni mke wake Khadija, wala sio Mungu. Kwanza Muhammad mwenyewe nani alimchagua kama mtume?
Ah, mimi nikuulize wewe sasa.
Sasa ndo nasema sasa.
Okay.
Ya kwamba Muhammad alichaguliwa na mke wake, yani kama kwa mfano wakati ambayo Muhammad alienda kuingia kwa ile cave, akasema ametokewa na malaika.
Okay.
Malaika Jibril. Akamfinya akamwambia soma neno Ikra. Kwa sababu alikuwa hajui kusoma. Akaja akiwa anatetemeka hapo kwa mke wake hapo anatetemeka, anasema leo nimeona hivi nimefinywa, nikaamua niseme hivi natetemeka. Nifunike shuka. Nifunike shuka na sasa
Baridi kali.
Yeah. Sasa mtume ndo baadaye hapo sasa ndo Hadija akamwambia kwamba ninaona wewe ni mtume wa nimeona wewe ni nani? Mtume wa Mungu.
Okay.
Sawa. Akaenda akashirikisha mjomba wake na familia ambayo wachache wachache kwamba yale yeye ilimtokea Muhammad.
Okay.
Na anaona kwamba yeye amechaguliwa kwa nani? Kuwa mtume. Sasa wakaanza kuleta sasa nani Muhammad amechaguliwa nani?
Na Mungu.
Amechaguliwa na Mungu. Baada yeye kukutana na nani? Na ule malaika. Sasa swali ni hivi.
Yeah.
Mungu akikutumia malaika kuja kukufundisha wewe jambo, hawezi kuja kukufinya rafiki yangu. Sasa unanifinya mimi na sijui chochote.
Hiyo kidogo.
Sawa sawa.
Ah, mtumishi nakufuata.
Sasa wewe malaika, Mungu amenitumia malaika mimi kunifundisha neno ambaye sijui.
Yeah.
Anafaa uje kwa taratibu kusema kwamba nimetumwa kwa Mungu nikufundishe hili, anieleweshe nielewe. Au kuja kunifinya mimi na kuniambia soma. Sasa wewe kuja kunifinya ukijitafakari na kujiuliza ni malaika ni jini?
Hao nitakuwa ni wazee wa kazi.
Unaona? Ni malaika ni jini.
Okay.
Na kwa sababu hata Yesu wakati anatetemeka anasema naogopa ninachezewa na majini. Sasa wewe mtume wa Mungu alafu unachezewa na majini.
Wewe umechaguliwa na Mungu.
Na umechaguliwa na Mungu, hiyo majini nafanya nini kwako?
Yeah, kweli.
Yeah.
Ah, unaongea point mtumishi.
Yeah, unachezewaje? Na wewe ni mtume wa Mungu, wewe ni majini. Ndio saa zingine huwa anasema Muislamu na jini ni mtu na binamu yake, wanaelewana kweli?
Ni ndugu.
Ni ndugu. Yeah, ni ndugu. Kwa sababu hata saa ile unakuta mtu anasali anasema hapa pembeni salamu alaykum salamu shunda shunda anasalimia nani? Na hata akiwa peke yake.
Ile kugeuka geuka
ile. Yes, hata akiwa peke yake anasema tu salamu alaykum salamu alaykum. Sasa ile kitu mimi naweza kuambia watu hapa ama viewers ambao wanatuangalia.
Yeah.
Kwanza kama wewe umechaguliwa na Mungu, wewe na majini ni mbalimbali.
Majini hayakai kwako.
Hayatakaa kwako vipi?
Yanakuogopa.
Na uko na nguvu ya Mungu ndani yako. Uko na power ya Mungu ndani yako. Uko na moto ndani yako. Hiyo jini inakuja kufanya nini? Ama jini mwenyewe ikuona pale anapita pembeni. Lakini mwingine anasema nachezewa na alafu wewe ni mtume wa Mungu. Haiwezekani. Haiwezekani. Kwa hivyo hakuna cha kwamba Muhammad amechaguliwa na Mungu. Ni mke wake alitabiri kama kusema tu wewe na kuona wewe ni mtume, baada yeye kusema kwamba nimekuja nimefinywa na malaika kuambiwa niseme ikra. Na mimi siamini ya kwamba malaika wa Mungu atakuja kukufinya kwa kitu ambacho hujui.
Yeah.
Lazima atakuja kwa upole na kufundisha, kwa sababu ametumwa kuna Mungu akufundishe wewe. Kama Roho Mtakatifu umetumwa kufundisha, atakuja kukufanyaje? Si ni kwa utaratibu?
Yeah.
Lakini jini, kwa sababu jini mkorofi na anataka wenzake, lazima atakugonga kwanza. Hiyo ni mambo ya majini, kwa sababu anatumia force kufuata wafuasi wake na yeye naye.
Okay.
Yeah.
Yeah.
Sasa unakuta Muislamu anasema mambo ya majini, majini na majini na majini, kwa sababu kuna aya za Qur'an inaitwa ayatul ruqya, ni aya za majini pia hapa ndani. Ndio unakuta una kisomo za majini, sijui tunasomea majini, tunasomea mapepo, unasomea nini? Umeona? Katika hizo majini.
Okay. Sawa. Kwa hiyo unamaanisha kwamba mimi mambo ya Kiislamu siyajui sana.
Okay.
Siyajui. Kwa hiyo mtume alipewa utume na watu.
Na watu.
Yaani alithibitishiwa na nani? Na watu.
Na watu. Baada ya yeye kusema ametokewa na malaika.
Okay, kwa hiyo hakukuwa na udhihirisho Wa moja kwa moja wa Mungu kumpa huyu bwana kumpa Mtume Muhammad?
Hakuna udhihirisho wa wazi.
Utume.
Hakuna udhihirisho ya wazi.
Ni tofauti na akina Yohana, wakina Elia ambako Mungu alijidhihirisha kwa viwango vikubwa.
Alijidhihirisha kwao. Yes.
Okay?
Yeah. Na hata pale Paulo alimtokea wakati alikuwa anaenda Damasco. Wakati alikuwa anaenda kuua na kutufuata wale Wakristo kule, alipomtokea tu Yesu alimtokea pale na kumwambia Paulo unafanya nini? Alimtokea live na akamwambia kenye anafanya na afanye hivi asifanye hivi, na kweli kujidhihirisha kwake yeye na kweli hapa kwa. Lakini huyu ambaye anasema ni malaika alimtokea akamfinya. Sasa kwa nini Paulo hakupigwa na Yesu akamwambia wewe kwa nini unapiga watu na wewe unafanya hivi? Inatakana kwa sababu ametenda dhambi ni sawa.
Okay.
Lakini mwambie kwa amekuja kwa upole kwa sababu ile upendo kumuonesha njia sahihi ni ipi. Sasa hii ya kufinya vipi sasa?
Okay, sawa. Kwa hiyo sasa ina maana akawa mtume sasa alipewa utume na nani? Ya, okay, sasa hiyo Qur'ani imetoka wapi?
Qur'ani imetoka wapi? Ndio hapa nataka nikuje niongelee mambo ya Qur'ani imetoka wapi?
Ah, okay. Sawa.
Tofauti ya Qur'ani na Biblia.
Okay.
Kuna tofauti ya nini? Ya Qur'ani na Biblia.
Qur'an na Biblia.
Tofauti yake ni hivi. Kwanza kitabu imetoka wapi na Qur'ani imetoka wapi? Kwanza ujue kwanza hizo vitu viwili.
Okay.
Ipi imetoka kwa Mungu?
Okay.
Sawa? Tukiangalia Kutoka kwa Biblia Kutoka 3:18. Sawa?
Okay.
Inasemekana Biblia imeandikwa kwa chanda kidole cha chanda cha Mungu mwenyewe.
Okay.
Hiyo ni nini? Hiyo ni Biblia.
Okay.
Kwa Biblia kwa Kutoka 3:18.
Okay.
Ya kwamba imeandikwa na kidole cha chanda cha Mungu.
Okay.
Wakati Musa alikuwa amepewa ile bao mbili na ile mawe mbili ambayo ilikuwa na ile maandishi.
Okay.
Ya kwamba hakuna mtu aliandika, ni nani aliandika? Ni Mungu mwenyewe aliandika.
Okay.
Sawa? Hapo kwanza inatuonyesha dhihirisho ya kwamba hiyo ni kitu imetoka direct kwa Mungu, ya kwamba hakuna mtu aliandika.
Okay.
Wakati ambao alipo Musa kwa ile mlima pale. Umeelewa mpaka hapo?
Okay.
Lakini sasa ukikuja kwa Qurani, kuja kwa Qurani 26:196. Qurani 26:196.
Okay.
Ukisoma hiyo hapo Qurani inasema vilivyomo ndani ya Qurani. Vilivyomo ndani ya Qurani zimetokana na vitabu vilivyotangulia.
Okay.
Kama ipi? Zaburi, Taurati, Injili.
Vilivyomo ndani ya Qurani.
Vilivyomo ndani ya Qurani
Qurani. Vimetoka kwenye vitabu Qurani inasema hivyo.
vilivyotangulia. Inasema hivyo.
Okay.
Kwa hiyo aya ambayo inasema 26:196.
Okay.
Sawa? Kama imetoka kwenye Injili au Zaburi na Taurati. Ikatolewa maneno huku na huku ikatengenezwa, ikawa sasa ni Qurani. Kumaanisha hapo hii haijatoka direct kwa nani?
Kwa Mungu.
Kwa Mungu.
Okay.
Kwa sababu sio Mungu mwenyewe aliandika, kama vile Biblia imeandikwa na chanda cha Mungu. Biblia tunaambiwa pale kwa Biblia Kutoka hiyo inakuwa nasema 3:18. Lakini tunaambiwa imetoka kwa vitabu vilivyotangulia. Umeelewa? Imepikiwa huku huku ikafanyani ikatengenezwa.
Okay.
So hii kumaanisha kwamba ni photocopy. Sio original.
Okay.
Unapata mpaka hapo?
Yeah.
Ni photocopy, sio original.
Sio original.
Na kama kitu ni photocopy kumaanisha kuna nini? Kuna upungufu yake.
Kuna walakini.
Na kuna uongo wake na kuna ukweli wake ndani. Kwa sababu sio original.
Okay.
Wewe nikipigwa picha hapa na ukaenda kufanya picha ile photocopy unaona kwa labda hii ni original na utajua nini kwa ni imebuniwa labda kifeki feki hivi vitu vingine.
Okay. So nauliza swali pia hapo. Kulikuwa kuna haja gani ya kuleta hiyo, kwa mfano umezungumza hapo Quran, kwa nini ije alafu itoe vitu kule wakati vile vitu tayari vipo? Yaani okay, Torati silikuwepo, Torati. Injili ipo mpaka leo, vyote vipo. Kuna haja gani sasa ya hii nyingine kuja wakati vile tayari vipo?
Sawa sawa. Hapa anasema ni kama sasa vile chama. Na mimi nataka kutengeneza chama changu nipate wafuasi wangu.
Okay.
Sasa na Mohamed naye anakuwa anatafuta naye chama yake. Apate wafuasi wake.
Okay.
Akitaka kutafuta wafuasi wake lazima awe na sera yake na kitabu chake cha ufuate yeye.
Okay.
Kwa sababu yeye ndo alileta Uislamu. Miaka 600 nyuma ya nani? Nyuma ya Kristo.
Kristo Yesu.
Sawa?
Na ndo dini changa duniani. Dini changa duniani ni Uislamu.
Uislamu, okay.
Sasa wakati waliona, wakati yeye amezaliwa kwa familia ya wapagani. Kuabudu mawe, masanamu, vitu kama hizo.
Okay.
Ndio wakati alizaliwa sasa, hata babu yake alimbeba akamchukua akampeleka pale kwa masanamu, zilikuwepo ile masanamu 360. Akampeleka ile sanamu sasa pale kwa sanamu anamuimbia mtoto hivi. Kumbe tayari naye alikuwa tayari ameshaanziwa sasa kwa vitu vya majini na manini kwa sababu zile masanamu na nini.
Okay.
Sasa alikuwa kwa mambo upagani. Yeye alikuwa ni mwanabiashara. Anaenda huku, anaenda huku, anaenda huku. Anaenda anakutana na Wakristo kule. Anaanza kuwasoma sasa hao ni nini wanafanya mpaka madini yao na kwa hivi. Anakutana na Wayahudi, anakutana na watu kwa sababu ile mazingira ya biashara. Akawasoma wale wanafanyaje mambo ya dini na nini na nini na kuingiliana. Akatafuta mbinu sasa ya kutengeneza na yeye sasa. Anatoa huku, anatoa huku, anatoa huku. Umeelewa? Anatoa huku na huku na huku. Ndio ikaanza kufanyaje? Kutengenezwa. Sasa ndio vile nasema sasa mimi nikitaka kupoteza watu nitajifanya mimi nabii kweli kabisa, kumbe nabii wangu kwa mfano nabii wangu nimeenda kwa uchawi nikachukua spiritual uchawi fulani kwa mganga. Lakini natumia jina unabii. Nikifanya unakuta saa nyingine watu mtu amezimia pale. Kumbe sio ile power ya Mungu, lakini ni power ile majini ambayo nimeenda kupewa. Sasa nafikiri watu watanifuata.
Watakuamini, watakufuata.
Watanifuata. Sasa ndio hapo hapo nasema sasa na yeye akatengeneza yake zaidi na kabinu akaweka mbinu tofauti tofauti zaidi ili akuja kufanya nini, akapata na wafuasi wake. Na kweli amepata.
Amepata. Wanakuangalia mtumishi hapo. Waislamu. Wanakuangalia.
Yes, na mimi lazima niseme ukweli.
Yeah.
Na lazima amepata.
Okay.
Sawa. Kwa sababu nasema amepata. Wale watu wengi sasa ukute Waislamu sasa ndio unakuta ndio ambao ni dini changa. Sasa ukijiuliza swali. Kama Uislamu ilikuja nini 600 nyuma ya Kristo. Na Yesu yeye ameshapaa tayari dunia, ameshapaa mbinguni. Waislamu wanasema mapana, sisi tunasema amepaa, yani amepaa mbinguni, si ndio?
Okay.
Ama tunasema sisi tunasema amefufuka kaenda mbinguni.
Yeah.
Sasa kama yeye alianza hiyo dini na ikasambaa hivyo. Sasa Yesu, Abraham, kina Sulemani, kina Yunus, kina nani? Walikuwa Waislamu saa ngapi?
Muda gani?
Muda gani, wapi? Walislimishwa na nani?
Mimi nakusikiliza mtumishi.
Walislimishwa na nani? Na ile hali Uislamu ni dini changa duniani. Na hizo
Okay. Lakini pia wanasema kwamba nishawahi kusikia wanasema kwamba Uislamu ulianza zamani, enzi za kina Musa huko kina nani kabla sema tu Qur'ani ndio ikachelewa kuja.
Sasa unaona hapo ni uongo tu ukisikia. Neno la Mungu Sasa wakati walikuwa kule imeanza walikuwa wanatumia nini?
Yaani Qur'ani imekuja mwishoni huko.
Kama ilianza pale mwanzo walikuwa wanatumia nini? Walikuwa tu hivi hivi tu. Walikuwa wanatumia nini?
Sasa hebu tusaidieni kwenye comment hapo Waislamu mtakuwepo.
Yeah, Walikuwa wanatumia nini? Kwa sababu kitabu haikuwepo.
Kipindi hiko. Na
Ilikuwepo tu Taurati, Injili na Zaburi. Haikuwepo. Na wanasema Uislamu ilikuwa pale mwanzo. Walikuwa wanatumia nini? Walikuwa wanafanya nini?
Na Uislamu unakamilika bila Qur'an?
Haiwezi kamilika mimi kwa maoni yangu, kwa sababu lazima wafuate neno la Mungu wao ambayo ipo kwenye Qur'ani.
Okay. Kwa Qur'an ndio imebeba Uislamu.
Mbebe Uislamu.
Okay.
Umeelewa?
Sawa. Nauliza swali. Sijui sana lakini nataka kujua. Watu pia wanataka kujua. Na unapotazama kipindi hiki, tazama kwa lengo la kujifunza. Tega sikio, fahamu vitu vipya, chukua hatua, jifunze yani. Usijifungie kwenye duara fulani au kwenye chumba fulani ukaamini hicho ulicho nacho ndo kiko sawa. Usiwe hivyo. Penda kusikia tofauti, alafu vingine penda kuona zaidi, kwa sababu mimi napendaga kushauri masuala ya Mungu uyaone pia, umeelewa? Kwa sababu duniani kuna dini nyingi sana na kila dini inamzungumza vizuri Mungu wake, lakini katika dini zote waga kuna Mungu tu mmoja ambaye kama Mungu yupo katika hiyo imani atakuwa anajitokeza kwa watu ambao mko nao sasa hivi. Unaona experience zako zile unazotokewa na Yesu, umeelewa eh?
Yes. Yeah.
Hata kama mwingine atakataa hapa zilikutokea wewe ukaona mwenyewe, lakini nazungumzia kuna yale mambo mengine ambayo alikuwa anakuvusha na anakuambia hapo unavuka. Unaona kile chakula, umeona kule wakati unachapwa pale, umeona ile shuka yako ile, Umeona chumba pale mlango unafunguliwa. Huyo ni huyo. Sasa hiyo ndo nayozungumzia mimi, ni ile ya Mungu wako awepo na wewe kwenye maisha yako, asiwe Mungu ambaye umemsoma tu kwenye vitabu na umeaminishwa kwamba yupogo hapa, yupogo tu hivi, au alikuwepogo zamani au alifanyaga mambo zamani. Kama ni hivyo, jitafakari, kwa sababu Mungu mwenye upendo kama ni sawa tu.
Ni sawa kwa sababu Yeah.
Mungu ni mfano wa baba. Umeelewa? Sisi tuna watoto. Umeelewa? Wewe una watoto.
Yes.
Sawa? Wewe ni mtoto au pengine una watoto. Baba watoto wake lazima utawapenda kwa sababu ni wa kwako.
Kabisa.
Ndio mfano wa Mungu. Mungu kama amekunani wewe, amekuleta wewe, maanake atakupenda.
Yes.
Kwa sababu upo kwa sababu yake na umekuja kwa sababu yake.
Kwa sababu yake. Yes.
Na kama anakupenda, atakuwa na wewe, ataishi na wewe. Ukiwa mdogo, mkubwa, miaka yote mpaka unakuja na kufa, atasemezana na wewe, atakufanyia mambo mengi makubwa.
Yes.
Umeelewa?
Yes.
Ana mahusiano na wewe kifupi.
Kuna mahusiano sana na Mungu anakupenda. Na ni wewe kumwamini kwanza Mungu.
Yeah.
Mungu ni spirit na Mungu ni Mungu humwezi kumuona. Na mwingine labda anangoja mpaka Mungu sijui muone kwa uso ndio aweze kumwamini. Fikiria kwanza, ujiangalie wewe. Ujiulize swali, unapumua vipi wewe? Hapo uliko unapumua vipi? Na nani anafanya wewe upumue?
Okay.
Nani anafanya wewe utembee? Na hakuna mashine kwa ndani ya mwili wako ambaye labda inatumia petroli au inatumia gesi ama sijui inatumia nini. Ujiulize hizo, ujitafakari hizo zote ndio ujue kuna Mungu aliye hai ambaye ako na wewe siku zote, ambaye anafanya wewe upumue, anayefanya wewe utembee, anayefanya uamka asubuhi hujui unaenda kula nini mpaka jioni, lakini unakotoka huwezi kosa riziki ya kwenda kula.
Amen. Amen.
Umeelewa?
Amen. Swali langu kwenye Uislamu hapo sifahamu, ndio maana nataka kuuliza, lakini nawakilisha wengi pia ambao hatujui. Na naamini kuna Waislamu wengine wenyewe hawajui pia.
Yeah.
Kwa sababu sio Waislamu wote na wenyewe wako deep sana, wamesoma sana pia. Kuna ile baada ya mtume kufariki.
Yeah.
Sawa. Siku hizi kwenye kila swala, sio siku hizi, yani ni utaratibu wa kwenye Uislamu.
Yeah.
Kwenye kila kusali na kuswali. Kwanza kuna ile kitu inaitwa tumsalie mtume. Wanaita tumsalie nini?
Mtume.
Tumsalie mtume. Kumsalia ile ni kufanya nini? Kumuombea au kufanya nini?
Yani kama kumuombea na wanamuombea. Lakini sasa mimi kama wanamuombea, yani kama wanamuombea yeye. Unaona? Yaani kumsalia mtume.
Kumuombeaje yani? Yani amefanya nini au kwa ajili ya nini?
Yani unajua ile kumsalia mtume. Yani kwa mfano tuseme sijui nitajaribu kuexplain vipi.
Okay.
Ni kama vile wanasema labda tumsifu Yesu Kristo.
Okay.
Umeona?
Kuna kusifu na kuna kuombea
na kuna kusifu na kuna kuombea na kuna kuomba.
Kusifu Ni ile okay, huyu ni Mungu.
yeah. Yes.
Sifa zake ni hizi.
Yeah.
Kuomba Mungu, mahitaji yetu sisi ni haya, hitaji langu mimi ni hili.
Yeah.
Kuna kuombea.
Yes.
Kuombea manake labda wewe una vifungu fulani, mimi nakuombea.
Yeah.
Una shida fulani, una matatizo fulani, Mimi nakuombea.
yeah. Yeah.
Una shida fulani.
Yes.
Umeelewa? Sasa ile kule kuombewa kule kwake ni nini? Ni kwa nini yani?
Yani ni kama vile sasa yani yule ni mtume wao.
Okay.
Ambao walikuwa wanamfuata yeye.
Okay.
Walikuwa wanamfuata wao. Umeelewa mpaka hapo? Na kwa maana wakuta wanasema la ilaha illallah Muhammad Rasulullah.
Muhammad Rasulullah.
Even if wameshakufa bado wanamtumia sawa, ya kwamba yeye ni la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Tumsalie mtume. Tumsalie mtume. Unasikia?
Na kumtakia rehema.
Na kumtakia rehema. Sasa ni kama yani sijui wanamwombea, wanamsifu, lakini sasa kuja kuangalia hapa, ngoja ni mahali hapa nataka nikuoneshe kidogo.
Okay. Sawa.
Kuna mahali hapa kidogo hapo sasa ambayo wewe unataka kuongelea kidogo.
Ndio. Maandiko hayo.
Yeah. Sio nimeweka wapi hapo?
Yeah.
Hapo.
Yeah.
Hii sura inaitwa Suratul Muhammad.
Suratu Muhammad.
Suratul Muhammad, sura yake Muhammad mwenyewe.
Ai sawa. Tukisema Muhammad tunatoka tuseme sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Okay.
17 47 19. Anaambiwa hivi. Omba magfira. Mwenyezi Mungu anaambia omba magfira. Au magfira ni kuomba msamaha. Yeye mwenyewe anaambiwa omba msamaha kwa dhambi zako.
Okay.
Na ombe msamaha kwa dhambi za wanawake Waislamu na wanawake na wanaume Waislamu. Kwa nini anaambiwa hivyo?
Okay.
Ya kwamba Aombe msamaha.
aombe msamaha.
Kwa hiyo Suratul Muhammad 47:19. Sasa inaonekana yeye basi ni mtenda dhambi, ndio kwa maana hata hao wanasema Wanamsaidia mtume kumwombea msamaha. Sawa, kwa sababu sura mwenyewe anasema omba maghfira, Muhammad, omba maghfira kwa dhambi zako na waombee Waislamu ninio wanaume na wanawake. Kwa maana yeye ametenda dhambi na akavuta wenzake huku kule nyuma kuwaleta kwa dhambi. Kwa hivyo ajisamee yeye na akaombea wale Mungu awasamee, kwa sababu yeye ndiye amewaingiza pale ndani.
Okay.
Umenipata mpaka hapo?
Nakupata. Sawa.
Umeelewa?
Kuna masomo fulani ulikuwa unanielekeza jana. Unanipa tofauti ya Allah na Jehova.
Sawa sawa.
Lakini pia tofauti ya Jesus na Muhammad.
Yes.
Hapo kidogo tofauti ya Allah na
Tofauti ya Allah na Jehova ni tofauti. Tofauti yake kwanza, Allah ni jina la nani na Muhammad jina la nani? Yo Jehova ni jina la nani? Ama Allah ni nani na Mungu na Jehova ni nani?
Ndio. Okay.
Ukiangalia kutoka kwa Biblia Kutoka 6:2-3. Kisha Mungu anasema na Musa kumwambia mimi ni Jehova. Alikuwa anajidhihirisha kwa nani? Alijidhihirisha kwa nani? Kwa Yakobo, akajidhihirisha kwa nani au wengine wote ya kwamba yeye ni Jehova. Hakutaja mtu mwingine ya kwamba ni Jehova. Hapo akajidhihirisha kwao ya kwamba yeye ni nani? Yeye ni Jehova. Naona? Na wakati alikuwa ametokea hata Abraham alijitokeza kama yeye nani? Kama yeye Jehova.
Jehova, okay.
Umenipata paka pale? Kumaanisha ile ni jina la Mungu ambayo sisi tunamfuata, ambaye Mungu aliye hai. Ni Mungu ambaye ni Jehova.
Okay.
Lakini sasa Allah ni jina la nani?
Okay.
Allah ni jina la kisifa. 19:110 Qurani hiyo. Inasema, nitasoma tu kwa pande kidogo tu.
Sawa.
Yaani mumuite Mungu kwa jina lolote.
Okay.
Mumuite Mungu Kwa jina lolote.
kwa jina lolote.
Kwa sababu yeye ako na majina mengi mazuri mazuri.
Okay.
Mumuite kwa jina la nani?
Lolote.
Jina lolote. Kwa hivyo hata ukiita hii Pepsi ni Pepsi.
Okay.
Lakini Mungu wetu ako na jina yake rasmi. Ambaye yeye ni nani? Yeye ni Jehova. Lakini huyu mwingine anasema mniite kwa jina lolote. Jina Lolote.
lolote.
Sawa?
Na yako 99?
199.
Ni 99 199.
99.
Okay.
Ni 99.
Okay.
99 names of Allah. Sasa mwite wewe kwa jina yoyote tu. Sasa Mungu yupi ambaye utamuita kwa jina lolote hana jina lake rasmi ya kujua huyu ni Mungu? Kwa sababu utakuita wewe Davis na mimi Victoria, mwingine hivi sasa unachanganya sasa pale.
Okay.
Kujua sasa katika majina yote yupi ndio Mungu sahihi ama ni Mungu aliye hai.
Okay.
Lakini huyu Mungu wetu ambaye tunamfuata ameshajidhihirisha kwa jina kili ya kwamba mimi ni Jehova.
moja
Na amejitokezea kwa wale ambao amejitokezea kwa Biblia, vile nimesema kwa mfano ya Abraham na nani na hawa wengine, ya kwamba kujidhihirisha yeye ni nani? Yeye ni Jehova.
Jehova.
Umeelewa mpaka hapo?
Yeah, nimekupata.
Ndio ukikuja kwa Yohana nafikiri sijui 11 ngapi, ambayo hata Yesu anasema mimi ndimi mimi ndimi ufufuo na uzima, si ndio?
Njia kweli na
Yes. Lakini sasa ukija ukiangalia jina Bismillahir Rahmanir Rahim vile inamaanisha.
Okay.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo na mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa.
Okay.
Sasa huyu Mungu ambaye anasema anaongelea nani? Kwa jina la Mwenyezi Mungu. Hajasema kwa jina langu mimi. Lakini huku huyu anasema nini? Mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Mimi.
Yeye.
Yeye. Lakini huyu anasema kwa jina la.
Okay.
Unapata mpaka hapo? Kwa jina la. Hasifa anaongelea mtu tofauti ambaye sio nani?
Sio yeye.
Sio yeye.
Okay.
Umenipata mpaka hapo?
Nimekupata.
Ukikuja Qurani 43:61. Allah mwenyewe anasema hivi. Ujio wa Isa bin Maryam ni ishara tosha ya kuonesha mwisho wa dunia imefika.
Okay.
Na akasema nifuateni mimi ninayowaambia, hiyo ndiyo njia iliyonyooka.
Okay.
Ipi? Alikuwa anaongelea nani hapo? Alikuwa anaongelea Isa. Hajasema mimi ndio njia iliyonyooka. Anasema hiyo ndio njia Iliyonyooka.
iliyonyooka.
Sasa kwa hivyo anaenda anadhihirisha kwamba Yesu ndio njia,
Ya kweli na uzima.
Kweli na uzima.
Hakuna
vile ambayo Yesu mwenyewe ya bila ya kupitia kwa nani?
Kwa Jesus.
Kwa Jesus. Ambayo ndio yeye mwenyewe anasema mimi ndio huo ufufuo ndio uzima. Sio bismillahir rahmanir rahim kama unaongelea mtu Mungu mwingine kwa jina la Mwenyezi Mungu, sio mtakalo useme kwa jina langu mimi. Sio kwa jina la Mwenyezi Mungu, natofautisha mtu mwingine, mtu wa pili.
Okay.
Umenipata paka hapo? Sasa hizo vitu ni vitu tofauti viwili.
Okay.
Ukikuja sasa kwa mambo ya Roho Mtakatifu. Unakuta sisi Wakristo tuko na hiyo Roho Mtakatifu ambayo Mungu alituachia mwenyewe.
Okay.
Ya kwamba ndio itakuwa connection yetu na Mungu. Kwa sababu wakati mchungaji anaomba ama askofu ama wanabii, yale wanakuambia wewe sio yao wamesema.
Okay.
Inatoka mbinguni, na imeletwa na nani? Na Roho Mtakatifu.
Okay.
Direct.
Yeah.
Ili akwambie wewe 1 2 3.
3.
Na ukiangalia unakuta zingine ni kweli ni yale yale ambayo anasema.
Yeah.
Sawa. Na kwa sababu kama ni Roho Mtakatifu unaambiwa hivyo. Ya kwamba ndo tukaambiwa kwa Biblia, nendeni mkawafundishe na mkawabatize kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Umepata mpaka hapo?
Nimekupata.
Sasa kuna ile connection ya Roho Mtakatifu. Na sisi kuambiwa nenda mkawafunze. Lakini huku kwa Qurani, unasikia? Kwa Qurani wanasema ya kwamba Muhammad anaambiwa ukiulizwa kuhusu roho, yani hiyo Mtakatifu.
Yeah, okay.
Ukiulizwa kuhusu Roho Mtakatifu, waambie mambo ya roho ni mambo ya Mungu wako tu, ya kwamba nyinyi hamjapewa elimu ila ndogo.
Okay.
Wenyewe wanaambiwa hawajapewa elimu ila ndogo. Na kuhusu Roho Mtakatifu ama kuhusu hiyo roho ni ya Mungu wao peke yake. Kama ni ya Mungu wao peke yake, unaombaje hiyo Mungu wakati unaomba?
Okay.
Because you must have, lazima uombe.
Yeah.
Lazima uombe, huyu Mungu ni roho.
Yeah.
Na lazima uombe kwa roho na kweli.
Na kweli.
Lazima uingie kwa roho ndani. Sawa? Si tu ni kwa vile tu nimekaa hapa nikaanza kusema Mungu asante Mungu ama mama Mungu sini, yani ambaye sijaingia deep. Ili ile nguvu ya Roho Mtakatifu ikakuja kati yangu mimi na Mungu. Kuniconnect na nani?
Na Mungu.
Na Mungu.
Kuna kuombea mwilini na kuombea rohoni.
Yes. Sasa sisi wa Kristo tunatakiwa tuombe rohoni kwa sababu Mungu ni roho. Mungu ni nini? Ni spirit, haonekani. Sawa, ambao unaweza kusema wewe nitaongea naye. Hiyo ni roho. Hiyo roho ukitaka kuongea naye lazima uingie na wewe kiroho ili uongee naye. Lakini huyu anaambiwa roho ni wa Mungu wako. Kuhusu mambo ya Roho Mtakatifu, mambo ya roho ni ya Mungu yake peke yake. Nyinyi mmepewa elimu, hamjapewa elimu kubwa, mmepewa elimu ndogo. Kama sasa yeye hawajapewa Roho Mtakatifu na Mungu wao ni roho, wanaombaje ili wafikie Mungu?
Labda ndo kusoma dua sasa.
Sasa hiyo dua unasomaje kama hujaingia ndani? Kwa hivyo nitakuwa nasema bismillahir rahmanir rahim, mtoto akipita na kikombe, rudisha kikombe. Lakini huku mimi naendelea tena kula lao ahad la samad lam yalid. Kwa sababu nimeona mimi hivyo, si ati sijaona.
Okay.
Na hata mimi nimewahi kufanya hivyo. Nilikuwa nasema alhamdulillah rabbil alamin, qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad. Mtoto amenivuta niwache na huku. Kwa sababu niko na nini? Niko kimwili, sipo kiroho.
Sorry.
Ukiwa kiroho huwezi kusikia yale.
Usikii mengine hayo.
Usikii mengine, hata mtu akikuita yani hauwezi kumsikia kwa sababu uko ulimwengu mwingine.
Okay.
Umeelewa?
Yeah, nimekupata.
Yes.
Sawa. Katika jina pale ulikuwa unazungumza majina ya Mungu. Katika Quran manake Allah kwa Waislamu, lakini kwa Kristo huku Jehovah, Jesus, majina fulani. Majina ya Mungu ni automatic yanatakiwa yawe na power ndani.
Exactly.
Yaani unapotaja tu lile jina, kama kuna ujinga ujinga hapo, kama kuna uchawi, majini, mapepo, yanakimbia.
kama kuna upepo, mapepo hayo, yeah, Yanakimbia.
Ni fire.
Kabisa.
Umeona? Lakini mimi naulizaga swali, kwa nini jina la Allah ukitajia kwa mbele ya jini au jini ukilitajia jina la Allah ndo kwanza linafurahi? Ukataa.
Kwanza ukianza kusoma yeye ameshamaliza mbele yako kwa sababu anaijua.
Anajua.
Kuna zingine wewe umeanza bismillah kwanza, yeye ameshafika katikati anaelekea kumaliza.
Okay.
Kwa hivyo anaijua.
Okay. Majini wanajua Qur'an kuliko Kuliko wanadamu.
wanajua kuliko hata binadamu. Yeah.
Kwa hiyo anajua inakuwaje sasa? Yeah, anajua kwa nini?
Kwa nini anajua sana kuliko ni ya kwao kwani?
That's why nilikuwa nasema That's why nilikuwa nasema tuseme ni kama na kama ni ya kwao tu, kwa mfano ni pia inahusika na wao, kwa sababu kuna hiyo aya tunaita aya turuke, ni aya za majini pia iko kwenye kitabu ya Qurani, ambao unakuta mtu akiingiliwa na majini akifanya nini, anasomewa zile maaya, na ukianza kusoma zile aya na huko tayari wameshaanza na bismillahir rahmanir rahim. Unaanza na jina la Mwenyezi Mungu kuita yule jini. Sasa wewe unaanza na jina la Mwenyezi Mungu kuita jini, na jini mwenyewe amelaaniwa na Mungu kutoka juu akarushwa chini.
Okay, lakini Uislamu unasema una majini wazuri na majini wabaya.
Hata sio mazuri sio hata jini mazuri na mabaya. Kuna majini wanasema ya Wakristo na Waislamu. Si tuko na majini wa Kristo?
Hawapo hao.
Jamani, kuna majini wa Kristo kweli? Kwa sababu acha hata mambo ya kusema kuna jini wazuri na wabaya. Lakini wanasema hata kuna jini wa Kristo na Waislamu. Ile majini ikikukataza kuingia msikitini kwa sababu wanataka uingie msikitini, watakwambia jini Mkristo huyu hataki.
Nafikiri atakayesema hivyo kwamba kuna majini wa Kristo na Waislamu, huyo unajua atakuwa ameongea kibinadamu. Kwa sababu hata Qur'ani haijasema hivyo.
Haijasema, lakini
Haijasema hivyo. Qur'ani imesema kuna wako wabaya na wazuri. Kwa hiyo anayesema wako wa Kristo nafikiri tu labda ameamua walikuwa labda kuna ubishani.
Sasa nikuambie kwa nini nimesema hivyo. Kuna binamu yangu mmoja. Kuna kitu inaitwa maruhani kama umewahi kusikia. Ndio hizo majini hizo.
Ndio hayo.
Hayo majini hayo. Sasa imempanda majini anafanya hivi, anaanza nini kupiga piga na kufanya nini? Alileta kreti ya pombe. Atile majini nataka Inataka pombe.
Pombe.
Sasa anakunywa ile pombe kreti anamaliza, lakini halewi. Alafu baadaye akasema ni nini? Ni majini wa Kristo. Ndio inataka hiyo pombe.
Na wale watu wa pale.
Ni majini wa Kristo ndio wanataka? Wanataka pombe.
Nafikiri kutokufahamu. Alafu pia nafikiri tusiwe na mtazamo fulani hivi wa unajua watu hawajui ukweli kwa sababu hawategi sikio kusikia. Umeelewa?
Yeah.
Na ndio maana hawezi wakajua. Kuna ile kama wengine wana ile kutengenezewa kama ni automatically chuki.
Yes.
Yani kwa sababu unakuta ashafundishwa, tunazungumza in general hapa.
Yeah.
Umeelewa eh? Akishafundishwa kitu fulani, ye kaambiwa kule hiyo hivi, kwa hiyo hata kusikia kutaka hata kutega asikie sikio. Salisha mbeba akiwa mtoto, lakini si umekuwa mtu mzima, mambo mengine unaweza kuyatafakari mwenyewe na utaka uthibitisho na uone.
Sasa.
Umeelewa eh?
Yeah.
Lakini sasa kuna wengine imewaathiri sana, hata kutega sikio aseme asikilize, hatoi huo muda, anaona ni nini Huko sasa watu ndio wanapishana na vitu vingi sana.
Yani kama unampoteza. Kwa sababu sasa ya ile msingi ambayo wamejengwa kule chini. Wewe unapeleka mtoto aanze ABCD, ameanza kusomewa ile vitu vya Qurani na nini na nini.
Lakini pia nikaja nikagundua watu wengi bado pia hata Yesu hawamjui vizuri.
Yes.
Yani kwa mfano nazungumza watu wa Waislamu. Clear, mimi ni Mkristo, kwa hiyo nitamzungumza Yesu bila wasiwasi, bila hofu. Wewe najua huko sababu tuko hapa wa imani tofauti. Najua inawezekana Uislamu uko hapo, uko hapo unatazama na najua. Kwa mfano nishawahi kutazama, nimesema watu hawamjui Yesu. Inawezekana wanamjua zaidi labda Isa ambaye kazungumzwa kwenye nini?
Kwenye Qur'an.
Kwenye Qur'an. Lakini kule Yesu huku amezungumzwa kwa upana sana, mkubwa.
Yeah.
Na kuna watu waga wanalinganisha. Kwa mfano nilisikia kuna clip moja, sio nilisikia, niliona. Kuna unamjua Mazinge?
Mimi nimemsikia.
Nishakufanya naye na kipindi pia.
Okay.
Umeelewa?
Yeah.
Kuna clip moja nafikiri kama sio mwaka huu mwaka jana. Alikuwa yupo kwenye fikiri kwenye muadhara, alikuwa anaelezea, anasema kwamba nionesheni kwenye Biblia ni wapi Yesu alikuwa Mkristo. Mkinionyesha wapi Yesu alikuwa Mkristo, mimi nakubali kubatizwa. Ni wapi Yesu alikuwa Sasa nikagundua kwamba kuna watu wengi hawajui vitu kwa sababu Yesu sio Mkristo, ila yeye ndo Kristo.
Mkristo? Sasa ndo hapo.
Mkristo ndo akina sisi.
Sasa hawaelewi sasa hao.
Sasa nikagundua kumbe kuna watu bana hawajuagi hivi vitu. Yaani sijui kuna I don't know yani inakuwaje kwaje yani.
Sasa ili wao sasa waepuke na hiyo maswali. Hawawezi kusema vile wanasema ya kwamba Yesu mwenyewe ni ndo Kristo.
Okay.
Bali sisi ndio Wakristo.
Okay.
Lakini sasa kwa sababu ili wanataka kupingana na wewe na wanataka kukuonesha kwamba Wakristo sio dini, lazima wanasema nionyeshe Yesu alikuwa wapi? Mkristo.
Yeah.